Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa New Agape. Karibu katika kipindi chetu ambacho tunajifunza mengi kuhusiana na ufalme wa mbinguni. Kwa jina naitwa Esther Musa na leo katika studio zetu siko peke yangu. Niko na mgeni ambaye kuna mambo mengi ambayo tutajifunza kupitia mgeni wetu, na nisiwe na maneno mengi, nimkaribishe moja kwa moja mgeni wetu ili atuambie ni kitu gani ambacho kimemfanya ili aweze kuwepo katika studio zetu. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu sana katika studio za New Agape.
Asante.
Mtazamaji wa New Agape anataka kujua unaitwa nani, lakini pia unasali kanisa gani, lakini pia unasoma darasa la ngapi? Maana watoto kama wewe wengi wao hawapendi kumtumikia Mungu, lakini wanajishughulisha na kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, ukorofi, wizi. Lakini wewe ni mtoto mdogo, hata mtazamaji wangu anakuona kabisa umri wako ni mdogo, lakini ni kwa nini ulichagua kumtumikia Mungu? Lakini anza hapo ujitambulishe majina, alafu tutaendelea ili mtazamaji wangu ajue mengi kuhusiana na wewe. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Mwalimu Moses Mgeni.
Unasali kanisa gani?
Agape.
Chini ya mchungaji nani?
Upendo.
Kuna wimbo fulani niliusikia, nikaambiwa wewe ndo ulioimba. Na ule wimbo kwa tafakari, hata mtu mzima akiusikia maneno yaliyoimbwa kwenye ule wimbo, hata mimi ningepewa singeweza kuuimba. Uliuimba kwa hisia, lakini uliuimba kwa kumaanisha. Anataka kujua ni kwa nini uliimba yale maneno na kwa nini uliimba yale maneno katika ule wimbo wako?
Kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa, ndo nikaimba ule wimbo. Mama alipopona ndo nikaenda kanisani kuimba huo wimbo.
Ili kuweje mpaka ukashika maneno kama yale? Kwa sababu hata mtu mzima hawezi kuyashika. Mtoto mdogo kama wewe, ilikuweje ukashika maneno kama yale ukayaimba kwa hisia, ukaimba kwa kumaanisha? Ilikuwaje? Maana hata mimi ningepewa singeweza. Ulikuwaje wewe ukaweza?
Ilikuwa alivyokuwa anajisikia vibaya, alivyokuwa anaumwa, mimi nikawa naomba, nikamwambia mama naomba nitungie wimbo niimbe, ndo nikaanza kuimba.
Kama ulivyosikia mtazamaji wangu wa New Agape, huyu mtoto ni mwimbaji na katika uimbaji huo huwa anafundishwa na mama yake, na ametuambia katika wimbo wake hayo maneno aliyoyaimba, mama yake alikuwa na hali mbaya. Ametusimulia hapa kwa ufupi, alikuwa na hali mbaya, alikuwa kitandani anaumwa. Sasa alivyoumwa huyu mtoto akatamani mama yake apone, akamwambia mama yake kwamba amtungie wimbo aweze kuimba. Lakini pia tutaendelea kumsikiliza mtumishi wa Mungu huyu. Huwa unagawa, wewe ni mwanafunzi wa darasa la ngapi kwani?
La 4.
Na huwa unatumia muda vipi kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba, na muda unagawa vipi kusoma na kumtumikia Mungu katika huduma yako ya kuimba hiyo?
Labda wakati napotoka kidogo, nikamwambia mama naomba niimbe, naimba, baadaye naenda kanisani.
Okay. Kama ulivyosikia amesema anaugawanya muda, kwa hivyo akitoka shuleni anamaliza kazi za shule, lakini pia anamuomba mzazi wake anamfundisha kuimba. Lakini pia mtazamaji wangu, tutamuomba mtumishi huyu wa Mungu atuimbie kidogo ule wimbo wake ili tuweze kuusikia. Watazamaji wangu wanatamani kusikia kile ulichokiimba. Tusiwe tunaongea tu kwamba kuna wimbo uliimba ulibebwa, ule wimbo umebeba ujumbe mzito, ule wimbo umebeba maneno ambayo hata mtu mzima hawezi kuyashika. Sasa jaribu mtumishi wa Mungu kutuimbia ili tuweze kujua kile ulichokiimba, mimi na mtazamaji wangu.
Umefika mwisho Baba, ufahamu wangu umefika mwisho Baba, akili zangu zimefika kikomo Yesu, mimi siwezi, nahitaji msaada wako Baba, saidie Yesu, saidie Baba, saidie Yesu, saidie Baba, tuangamia, akili zangu zimefika mwisho Baba, ufahamu wangu umefika mwisho Baba, akili zangu zimefika kikomo Yesu, mimi siwezi, nahitaji msaada wako Baba, saidie Yesu, saidie Baba, saidie Yesu, saidie Baba, tuangamia.
Asante sana. Kama ulivyomsikia mtazamaji wangu, Mungu ambariki sana huyu mtumishi wa Mungu. Lakini pia ana kipi cha kuwaambia watoto ambao wenyewe ni watoto ambao wanaingia kanisani tu na kutoka, yani hawana ule mwamko wa kumtumikia Mungu kama ulivyo wewe mtumishi wa Mungu? Unajua watoto, kila mtoto ana kipaji chake. Kuna mwingine akawa anaweza kuhubiri, kuna mwingine kama hivi ana huduma ya uimbaji kama wewe, kuna mwingine anaweza kawa na huduma ya maombi. Mungu anagawa karama nyingi nyingi kwa watoto, lakini wanakuwa ni wale watoto ambao hawana mwamko kama wewe ulivyo mtumishi wa Mungu. Je, ni kitu gani unawaambia watoto wenzako?
Mimi ninachowaambia wawe wanamtumikia Mungu katika roho na kweli, na wasio wanatoka kanisani, labda kuna changamoto utakuta huko nje.
Asante. Lakini pia mtumishi wa Mungu, ulipitia changamoto gani katika unapitia changamoto gani katika hiyo huduma yako ya uimbaji?
Changamoto kama kukosea kuimba, na hizo zile ambazo nimekosea na nakosea kosea.
Okay. Ni changamoto moja tu. Kuna changamoto labda nyingine ambayo labda mtazamaji wangu anaweza, kuna mtumishi anaweza akaipitia hii taarifa, au kuna mtu yoyote ambaye anatutazama anaweza akaipitia akapenda kile ulichokiimba akataka kukusaidia kwa njia, kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza, taja zile changamoto unazopitia kwenye huduma yako. Kuna watu wakikutazama watatamani kukusaidia, labda kukuongezea wimbo mwingine kurekodi, labda mwingine atatamani kukuchangia pale unaposoma shuleni, kuna mwingine atatamani labda kukusaidia vitu vingi tu. Kwa hiyo sema changamoto ambazo unazipitia katika huduma yako.
Ninachovipitia ambavyo nakosea kosea hapo kwenye wimbo, labda nimeelekezwa kitu kingine na mimi naimba kitu kingine, pale nazuiliwa vibao ndio pale
Kama ulivyosikia mtazamaji wangu, lakini na pia amejitahidi kujieleza mtumishi wa Mungu huyu, lakini mimi nitaongezea tu kidogo. Changamoto nyingine nitamsaidia. Changamoto nyingine anayepitia mtumishi wa Mungu huyu ni fedha kwa ajili ya kurekodi kwenda studio, lakini pia anatamani kama hata huo wimbo wake angepata mtu ambaye angemsupport kufanya video. Kwa hiyo kama utaitazama video hii na Mungu akikugusa, msaidie mtumishi wa Mungu huyu aweze kutoa video nyimbo yake, msaidie mtumishi wa Mungu huyu aweze kurekodi zaidi na zaidi. Lakini pia mtumishi wa Mungu, unawashauri nini wazazi ambao hawapi support watoto wao ambao wana huduma za kuimba, wana huduma za kuhubiri, lakini mzazi anakuwa busy, anakwambia kwa sababu una huduma ya kuimba labda jifunze mwenyewe, kwa sababu Mungu amekupa kuhubiri, soma neno la Mungu, Mungu atakusaidia. Unawaambia nini wazazi kwa habari ya kuchochea huduma za watoto wao? Unawaambia nini wazazi?
naambiwa watoto watapoomba msaada sio wanawakatalia, wawasaidie pale ambapo kitu ambacho wazazi wao wanataka kukifanya, wao wawe wanawasaidia watoto wao.
Kama ulivyosikia mtazamaji wangu, jamani wazazi ambao watoto wenu Mungu ameachilia karama, ameachilia vipawa, ameachilia huduma, kuwa kipaumbele kumsapoti mtoto wako ili aweze kufika mbali. Na kama tunavyoona saizi kwenye mitandao, kuna huyu mtoto mtumishi wa Mungu anaitwa Naomi. Ni ameanza sio muda kuimba, lakini ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Nafikiri ni sapota kubwa ambayo ameipata kutoka kwa wazazi wake na sapota ambayo ameipata pia kupitia kwa watu ambao wamemtazama. Hivyo ninakushauri mzazi mwenzangu, kama una mtoto wako ana huduma, ana karama na kipaji, msapoti ili aweze kufika mbali. Lakini pia tukisoma katika maandiko Mithali 22:6 anakuambia mlee mtoto katika njia impasayo, wala hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Hivyo walee watoto wenu katika misingi ya kimungu ili waendelee kukulia hata wakiwa kijana, hata akiwa mzee aendelee kukulia misingi ya kimungu ili aweze kufika mbali. Asante sana, usisahau kulike na kushare na kucomment katika mitandao yetu yote ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la New Agape. Asante, Mungu akubariki. Endelea kufuatana na sisi moja kwa moja ili uweze kupata mafundisho zaidi na zaidi.